Habari zenu. Kwa majina naitwa Lisa Abel almaarufu kama Loveness. Nina mambo mawili muhimu yaliyonileta hapa. Jambo la kwanza ni kuhusu series yetu pendwa ya Superstar. Kuanzia sasa series yetu haitopatikana kwenye channel ya Donta TV kama mlivyotarajia. Series yetu itapatikana kwenye application ya Bongo Leaks. Hivyo basi, kwa mashabiki zetu mliokuwa mnaifuatilia na mnaotamani kuifuatilia Superstar, nenda App Store au Play Store, download application ya Bongo Leaks uweze kuifurahia Superstar. Jambo la pili, tuna series inaitwa Ndoa Yangu, inapatikana Donta Family. Lakini pia tuna series nyingine inaitwa Siri ya Moyo, inapatikana Donta Plus. Tunaomba muendelee kutusupport, maana bila nyinyi sisi si kitu.
Super, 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 super. Superstar.
Good morning mgonjwa.
Mi sio mgonjwa tena, nilipona toka jana Kevin.
Mimi ni bosi wako, Mr. General Manager, sio Kevin.
Sorry, bosi wangu Kevin. Oh, GM.
Ewa.
Umeficha nini?
Zawadi yako.
Ina maana jana nililewa sana hadi nikapitiwa kiasi hiki?
Anaitwa Mary, ni HR katika ofisi yangu nayofanyia kazi.
Karibu Mary. Kevin, naomba kuna mahali unipeleke, ni muhimu sana.
Samahani mama, naomba request.
Tunahitaji hela bro, in reality, na mashabiki zangu watanisamehe sana katika hili kwa sababu nimewadisappoint kwa namna ndogo, lakini bado kazi ipo ya Superstar. Wanatakiwa waende kwenye application ya Bongolix wakatusupport. Unajua wakienda kwenye application ya Bongolix sio kwamba watakuwa wameenda tu kuangalia Superstar, watakuwa wameenda kutusupport sisi, kwa sababu wanapoenda kulipia wenyewe na kutazama ile kazi, sisi tunaenda kupata trusting ya watu kuendelea kuwekeza kwetu. Wataona kumbe ukifanya kitu na Donta kina biashara.
E bana, nachokusii kitu kimoja tu, hakikisha unagusa button iliyoandikwa neno subscribe kuwa mwanafamilia wa Gamba TV. Na mbele yangu nipo na Kevin, mmoja ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye YouTube. Mimi sina haja ya kumuelezea sana. Kilichonifanya nimtafuta ni baada ya kumaliza tamthilia yake ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa
Ungempeleka tu.
Namalizia kunywa chai tu tuondoke, usijali.
Kazi, na akatuletea tamthilia ya Superstar, lakini episodi moja tu ndani ya wiki mbili hatujaona chochote. Mimi nikasema why, kuna nini? Ngoja nimtafute nizungumze naye. Bana Kevin, aje?
Safi.
Uko poa?
Poa kabisa.
Harakati tunazidi kujipata.
Namshukuru Mungu tunajistiri ndugu yangu. Si unajua tena. Hutaki kujitelekeza.
Najistiri.
Hutaki kujitelekeza.
Kwanza turudi, nianzie kwanza hapa kwenye Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi. Ni tamthilia aina gani kwenye kari yako ya sanaa toka umeanza?
Kwanza kabisa ni series ambayo imenipa mafanikio kiukweli yanayoonekana na yasiyoonekana.
Lakini pia imenitengenezea trusting kwa watu wengi. Unajua hata kuaminika ni mafanikio eh? Kwa sababu sio kila mtu anaweza kuaminika. Kwa hiyo ina historia yake kwenye maisha yangu, Mtoto wa Bosi. Yes.
Ulipoanza na tamthilia Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi ilikuwa inachukuliwa kama tamthilia ya kawaida, lakini mbeleni imekuja kuwa tamthilia kubwa na umepeleka mpaka episode 100 na watu wanasema kuwa hizi episode umekuwa unazipeleka sana kama watu wanakuwa wanachoka. Hii Superstar imekuja, tukianzia kwanza hapa, ni kwa nini ulianza kuipeleka Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi kuwa ndefu zaidi?
Unajua mashabiki hawatabiriki. Alafu unakuta katika watu 100 kila mtu ana mtazamo wake. Na kila mwenye mtazamo wake anataka ule mtazamo wake ndo uchukuliwe sasa ufanyiwe kazi. Kwa mfano, kuna mfano nilivyoposti Superstar. Kuna watu walikuwa wanalalamika mule nimeposti dakika nyingi. Nimeweka dakika 40. Yes, kuna watu walikuwa wanalalamika nimeposti dakika nyingi, lakini hapo hapo nikiweka episode ya dakika 20, dakika 18, dakika 25 watu wanalalamika pia kwamba nimeposti dakika chache. Maana yake kuna yule anayependa dakika nyingi, kuna yule anayependa dakika chache. Kwa kila mtu anataka kile anachokitamani yeye kiwe ndio kiwe. Bila kujua kwamba sisi sasa waandaaji wanatuchanganya, hatujui tushike lipi. Mtoto wa Bosi ukienda kuangalia mpaka sasa hivi kuna watu wanadai season 2. Kwa nini wanadai season 2 na wakati wanasema episode zimekuwa nyingi? Maana yake kuna wapo waliokuwa wanapenda iendelee na kuna wapo waliokuwa wanataka iishe. Unajua hata kuna series lakini pia kuna movie. Sawa. Movie mtu ana movie yangu lisali moja hii masaa mawili nikiangalia nimemaliza imeisha. Umeshaelewa? Kuna mwingine anataka series, anataka kitu akifuatilia aende nacho, angalie kila siku. Umeona wanavyotofautiana? Kwa hiyo mtu anayependa movie aenda anaangalia movie ambayo ni short inaisha. Kuna mtu anayependa series aenda anaangalia series kama anaweza kufuatilia kitu kirefu. Lakini pia kuna mwingine hata kufuatilia hiyo movie ya lisali moja na nusu hawezi. Aenda kutafuta wale watu wa review ambao unakuta movie ya masaa mawili mtu anaisummarize na kwa dakika 10, mtu anakiangalia pale ndo anaenjoy. Kwa hiyo tunatofautiana. Mimi biashara yangu ipo kwa mtu anayefuatilia kitu kirefu, ndio mtu nayemzingatia zaidi. Sijui kama unanielewa. Kwa mtu anayetaka vitu short, vifupi. Kwangu mimi kuna channel zipo, kuna channel tuna shoot short film sisi tuna posti, tuna Donta Plus, tuna Donta Family. Kuna sehemu tuna shoot short film. Kwa hiyo akipenda short film akaangalie pale. Lakini akija kwenye upande wa series, mimi naangalia biashara yangu iko wapi. Katika watu 500,000, watu 400,000 wanataka niendelee. Kweli nitaacha kuendelea kwa sababu ya watu 100,000? Hamna mfanya biashara wa hivyo kaka. Yes.
Hapa sasa hapa naongea kama shabiki. Ukiwa kama shabiki wa tamthilia Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi, ni kipi umejifunza kama shabiki, sio msanii?
Kwanza kila mtu kutambua nafasi yake. Mungu alipomuumba mwanaume alimpa nafasi yake na majukumu yake. Pia alipomuumba mwanamke alimpa nafasi yake na majukumu yake. Matatizo mengi sana yanatokea pale ambapo mmoja kati ya hawa anasahau nafasi yake na kutaka kuchukua nafasi ya mwenzie. Labda mwanaume anaacha nafasi yake anataka kuchukua nafasi ya mwanamke, ndio anapotokea mabalaa kibao hapo, wewe mwenyewe unaona. Lakini pia mwanamke anapoacha nafasi yake na kutaka kuchukua nafasi ya mwanaume, pia anatokea mabalaa mengi sana. Kila mtu akitambua position yake na akaishi kwenye nafasi yake, basi hakuna matatizo yote yanaweza kutokea. Kwa mfano, kwenye Mtoto wa Bosi ukiangalia, mimi nilisimama kwenye nafasi yangu kama mwanaume, Loveness alisimama kwenye nafasi yake kama mwanamke. Na ndio maana kwetu sisi umeona hazikuwa zinatokea shida ambazo hazitatuliki. Lakini kwa Tina alitaka kuchukua nafasi ya mwanaume awe nayo yeye. Na ndio maana unaona kwake akawa anatokea matatizo mengi ambayo yanashindwa kuwa solved. Yes.
Ukiwa shabiki, bado tuko hapo, ukiwa shabiki kati kwenye mahusiano ya Kevin, ukiwa shabiki sasa mahusiano ya Kevin na Loveness, ukiwa ni shabiki, ni kipi umejifunza kwenye yale mahusiano?
Heshima, kuvumiliana, na ndio narudi pale pale. Yaani swali ninalokujibu linabeba maana ya maswali yako karibia yote ambayo utaniuliza kuhusu hilo. Kwa nini? Hata kwenye ndoa, mume akitambua nafasi yake na majukumu yake, mwanamke pia akitambua nafasi yake na majukumu yake, hiyo ndoa itadumu kwa miaka mingi sana. Lakini pale mmoja atakapotaka kubeba nafasi ya mwenzie aivae yeye, ndipo mambo yanapoenda kuharibika. Vitu viko wazi kabisa, mwanamke majukumu yake ni haya, nafasi yake ni hii. Mwanaume majukumu yake ni haya, nafasi yake ni hii. Ukitaka kuleta sijui masuala sijui ya haki sawa, sijui masuala ya mfumo dume, sijui umefanya nini nini, unaharibu mambo.
Hata vitabu vya dini Mungu alivyoweka mpangilio wake wa majukumu kwa mwanadamu hakukosea. Alikuwa anajua kabisa ni kwa mfumo huu hapa hawa wataishi kwa amani, lakini kwa mfumo huu hawa hawatakuwa na amani. Kwa hiyo kwenye dini watafundishwa mfumo huu hapa. Sasa we nani unataka kubadilisha hiyo mifumo? Kwa hiyo mimi kwenye Mtoto wa Bosi nimejifunza vitu vingi, lakini pia kama mwandaaji lengo langu ilikuwa ni kukumbusha hadhira kwamba kila mtu anatakiwa atambue nafasi yake na position yake. Ukijua nafasi yako huwezi kutamani gari la mtu mwingine. Ukijua nafasi yako huwezi kutamani mke wa mtu mwingine. Ukijua nafasi yako huwezi kutamani kuwa mtu fulani, kwa sababu kila mtu Mungu amempa kitu chake. Unapotamani kitu cha mtu mwingine unaharibu ufunuo wako. Sijui kama unanielewa.
Na turudi sasa kwenye tamthilia ya Superstar. Tamthilia ambayo uliposti na ilikuwa na promo kubwa na ilikuwa na quality kubwa, ilikuwa na wasanii kama ilivyo jina lenyewe Superstar, na ilikuwa na vitu. Episode ya kwanza tu, yes, tuliona kuna kitu, kwa sababu tuliona kabisa hii tamthilia inakuja kumfunika ama inakuja kuziba pengo la Mtoto wa Bosi, kwa sababu pengo la Mtoto wa Bosi ilikuwa tamthilia kubwa. Tukajiuliza Kevin akitoa hii tamthilia ikiisha anakuja na kipi cha kuweza kuwaonyesha mashabiki kuwa yes amezamilia. Ukaja na Superstar, ikawa ni tamthilia, of course mapokezi yake ya kwanza tu ilikuwa ni promo tu, ilikuwa ni tamthilia ambayo ilipokelewa vizuri. Kumekuwa na vitu vinajiuliza takriban wiki mbili, why, kwa nini tamthilia ya Superstar haionyeshwi tena ama iruki kwenye episode? Kuna siku ulitoa tathmini ukasema itakuwa inaruka mara mbili kwa wiki, lakini baadaye ukaenda TikTok na kusema haitoruka tena. Tuweke watu wazi hili, tamthilia ya Superstar ipo ama haipo?
Kwanza kabisa natamani kwenye hii topic watu wanielewe vizuri sana. Mimi nina vision, nina matamanio nifike wapi na kwa nini nifike sehemu fulani. Kila kitu changu ninachokifanya nakuwa tayari nimesha target kwamba hiki kitu nakifanya lengo kinifikishe sehemu fulani. Ikitokea sijafika, basi nitarudi chini kuangalia nilikwama wapi. Next project nitaangalia kile kilichonifanya nikakwama kwenye project ya kwanza, nitasahihisha kwa ajili ya kwenda kwenye project nyingine. Kuna kazi ambazo mimi huwa nazifanya najua kabisa hii inaenda kupata viewers wengi YouTube. Sijui unanielewa? Na kuna kazi huwa nafanya kabisa najua hii huenda demand yake isiwe kubwa YouTube, lakini nje kwenye masoko mengine itakuwa na demand kubwa zaidi. Ukiangalia series zangu nyuma, watu wanaofanya nao kazi mimi wanajua. Naambia kabisa hii hapa kazi inaenda kuhit YouTube, kwa sababu YouTube kuna kazi za upepo unajua. Yaani zile ambazo zinaenda na upepo. Upepo umevuma, vu, na zenyewe zinavuma nao. Umeshaelewa eh? Mimi kama mwandaji wa film kuna level natamani kufika. Unajua YouTube bro, in reality tunapata pesa ndogo sana, pesa ambayo kufanya uwekezaji mkubwa inakuia ngumu, kwa sababu sisi tuna team, tuna watu. Hawa watu maisha yao yanategemea hii kazi tunayoifanya. Ifike mwisho wa mwezi mtu umpe hela aende akatumia na familia yake kafanya kazi. Sasa mimi nataka kuinvest tu, kuinvest tu, kuinvest tu afu kwenye kazi ambayo return inakuwa ni ndogo. Siwezi kuendelea kusurvive na hawa watu, watanikimbia, wataangalia maisha mengine, wazazi wao watawaambia hicho unachofanya hakilipi, nenda kajaribu kufanya biashara fulani. Unaona? Kwa sasa mimi kwa matamanio yangu natamani niwe na masoko mengi, niwe na masoko makubwa. Leo hii media zilizopo nchini hapa zinione, zione kwamba zinaweza kufanya kazi na mimi, ziniamini. Sawa? Ili income iwe inaeleweka, pesa iwe ya kueleweka, niweze mimi kuwalipa watu naofanya nao kazi na wenyewe waweze kuendesha maisha yao na familia zao. Unaona? Kwa hiyo nilipofanya Superstar nilitarget masoko ya nje na YouTube. YouTube tayari nimeshatengeneza jina kubwa, watu wananijua na subscribers zaidi ya milioni. Umeshaelewa eh? Hii fan base niliyoitengeneza YouTube naitumiaje? YouTube wanalipa hela ndogo bro. Yaani kwa viewers 1000 wa YouTube unapata $1. Viewers 1000 wa YouTube unapata $1, ambao kila viewers 1000 maana yake unaingiza shilingi 2000. Sasa hem calculate unatakiwa uingize viewers wangapi ili kwenye episode moja upate milioni 5. Unaona jinsi mambo yalivyo ni magumu. Na una timu ya watu. Kwa hiyo mimi nafanya kila kitu ninachokifanya nakuwa nimesha target. Nilienda kufanya Superstar nia kwamba nizionyeshe media zingine ama niwaonyeshe wawekezaji kwamba mimi naweza kufanya kitu fulani wakinipa nafasi.
Na kweli baada ya kufanya Superstar nikapost episode ya kwanza. Nilipopost episode ya kwanza, nakwambia siku ya kwanza, siku ya pili najiandaa kwenda kupost episode nyingine, nikapigiwa simu. Kwanza na media, ambao kuna media moja kubwa tu hapa nchini kwetu. Wakanitafuta. Wakaniambia hii kazi bwana, ishushe YouTube alafu submit kwenye media yetu. Submit kama demo. Umeshaona? Mimi nikakaa nikafikiria, nikaona fine, nikasubmit, lakini kazi sikuifanyaje? Sikuishusha. Nikakaa nikatulia, baada ya muda tena nikaja nikapata email nyingine. Ndio nilipata email ya Bongo Leaks. Bongo Leaks walivyo nitafuta wakanielezea kuhusu Superstar, wakaniambia vision yao na wakaniambia wanatamani ikae kwenye application yao. Kwa sababu application yao ni ya malipo. Kwa hiyo income zitakuwa kidogo ni tofauti na YouTube. Lakini pia watanipa budget ya uendeshaji wa hiyo project. Project pale imetumia budget kubwa sana kuendesha ile project. Unaona? Ki YouTube bro, nakwambia. Yaani sio watoto boy, sijui kama kuna mtu anaweza akafanya hivyo, akafanya uwekezaji ambao mimi nimeufanya kwenye Superstar. Ukifanikiwa kuiangalia Superstar mpaka episode ya 10 utaelewa ninakwambia nini. Unaelewa eh? Quality ya wasanii, location, story, ma DOP. Wewe mule DOP nimemtumia Faridi Uwezo. Faridi Uwezo ni DOP mkubwa, yuko toka anashoot toka kina Kanumba huko enzi hizo. Umeshaelewa? Lakini hata director nilomtumia, nimemtumia director ambaye anafanya series za media. Kuna kiwango ambacho ubora ambacho nilikuwa nakifanyaje nakitaka. Kwa hiyo pesa ya uendeshaji ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo target ilikuwa masoko ya nje watuone. Masoko ya nje kweli wametuona, wametuita. Baada ya kutuita wakanipa mkakati wao, nikaona it's fine, tunaweza tukafanya kitu. Nilipokuja kupost episode ya pili, hawa watu nilikuwa bado hawajafanya payment. Unaona, unajua mimi nishatafutwa na watu wengi, kuna wengine hawako serious. Watu wanaweza kukusimamisha, wakaisimamisha kazi yako, afu baadaye wakaja kwanza kuleta tena story. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasubiria kwanza mpaka tutakapo sign huo mkataba ndo nitajua hii biashara ipo ama haipo. Nikapost episode ya pili. Baada ya kupost episode ya pili akanitafuta mkurugenzi wa Bongo Leaks. Akaniambia bwana, usiposti hii kazi, kazi sipo kwenye mazungumzo, tunaomba uitoe. Nikamwambia mimi siwezi kuitoa mpaka mkataba utakapokuwa umesainiwa. Wakaniambia sisi tuko official, tunajua tunachokifanya, ondoa wasiwasi. Nikamwambia wasiwasi mimi lazima niwe nao kwa sababu kuna wengi wamepita nyuma. Kwa hiyo tukawa kuna kamvutano kidogo. Baada ya siku mbili kweli tukaingia tukasaini mkataba. Tukaingia tukamaliza mambo yote, nikafanywa payment kabisa kabla hata ya kusaini mkataba. Wakalipa, wakaniambia tunaandaa utaratibu tuweze kusaini mkataba kwenye place. Tuandae place usaini mkataba. Nika confirm sawa. Kwa hiyo baada ya kunilipa mimi nikashusha kweli ile episode ya pili. Umeona? Tunahitaji hela bro. In reality, na mashabiki zangu watanisamee sana katika hili kwa sababu nimewadisappoint kwa namna ndogo, lakini bado kazi ipo ya Superstar. Wanatakiwa waende kwenye application ya Bongo Leaks wakatusupport. Unajua wakienda kwenye application ya Bongo Leaks, sio kwamba watakuwa wameenda tu kuangalia Superstar, watakuwa wameenda kutusupport sisi. Kwa sababu wanapoenda kulipia wenyewe na kutazama ile kazi, sisi tunaenda kupata trusting ya watu kuendelea kuwekeza kwetu. Wataona kumbe ukifanya kitu na Donta kina biashara. Wataendelea kuwekeza. Wanapoendelea kuwekeza, mimi nitaweza kulipa watu naofanya nao kazi, nitaweza kulipa crew, nitaweza kuboresha production zangu, umeshaona, nitaweza kuboresha kazi zangu. Itafikia hatua watakuwa wakiangalia Donta au wakiangalia kazi zilizopo Donta, ni kama wanaangalia wa Korea, kama wanaangalia Wahindi, kama wanaangalia Hollywood huko. Na tutaweza kufika mpaka kwenye mipaka yao, kwa sababu it's very easy kwa upande wangu mimi kufika pale. Kinachonikwamisha ni mtaji. Capital hakuna.
Unahisi ni kipi kiliwachelewesha nyinyi ma YouTubers kupata platform kama hizi ambazo zinaweza kununua kazi zenu na kuonyeshwa sehemu tofauti? Kwa sababu mmekuwa watu wakifanya, nikisema miongoni mwa wasanii ambao wanashoot kwa quality nzuri, wasanii wakali, naweza mkaa kama watu kama 7 8 kwenye wenye YouTubers, nikiongezea wewe, Chinga, LK, wakina Klambo, kina nani, wengine wamekuwa wanafanya ili mradi liende. Kikubwa.